Habari, karibu tena katika mfululizo wa kujifunza lugha ya Python, programming language ya Python, lakini kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Na leo tunajifunza kipengele cha comments. Lugha yoyote ya programming ina comments. Na comments ni nzuri kwa sababu zinafanya kodi zako zinakuwa zinasomeka kirahisi. Mtu yoyote yule akipitia kodi zako ambazo umeziwekea comment inavyostahili, basi inakuwa ni rahisi sana kuzielewa. Sasa kwenye Python au kwenye programming language yoyote, comments huwa zinatumika kuelezea kodi zako zinafanya kitu gani. Hiyo ni kazi ya kwanza ya comment. Lakini kazi nyingine ni wakati wa ukiwa unazitesti kodi zako, wakati wa kutengeneza program fulani, huwa comments zinatumika kuzuia, kwa Kiingereza wanasema to prevent execution, kuzuia compiler kurun zile kodi zako. Sasa tutaona inavyokuwa. Tukianza na hii ya kwanza ambayo comments zinafanya kodi zako zinasomeka kirahisi. Labda tuanze kwanza kwamba kwenye Python huwa tunatumia hiyo alama ya reli kwa kuonesha kwamba ni mwanzo wa comment. Maana yake sehemu ambapo reli inaanza, huo mstari wote unachukuliwa kama vile ni comment. Kwa hiyo mfano nikisema print this is my comment, maana yake hii ni kodi ambayo output yake itakuwa ni ita print this is my comment. Labda tukirun utaona imeprint this is my comment. Lakini kwa mfano mtu alikuwa haelewi hii kodi inafanya nini, naweza nikatumia comment, maana yake naanza na herufi ya reli au alama ya reli, alafu nasema this code prints this is my comment, labda niziwekee hivi, na nikirun utaona kwamba output inabaki ni ile ile this is my comment ambayo inatokana na hizi kodi hapa, kwa sababu hizi za juu hapa, hii ni comment, tunaita ni comment, maana yake ni maneno ambayo yanatumika kuelezea kinachotokea hapa chini ni nini. Huu ni mfano mrahisi sana, kwa hiyo sio rahisi kuelewa hasa umuhimu wake, lakini baadaye utakapokuwa unaandika kodi nyingi, kuna sehemu utakuwa unatumia vitu vingi ambavyo inabidi uelezee, ili siku nyingine mtu mwingine akiwa anapita kwenye kodi zako anaelewa kwamba okay, hapo ulivyoandika hivi ulikuwa unamaanisha kitu gani. Kazi ya pili ya comment huwa ni ku prevent execution ama kuzuia kodi kurun. Mfano naweza nikasema tena hapa print this is second comment, labda tuseme hivyo, ambapo hapo ukirun compiler ina run sentence ya kwanza inatoa output yake, ina run sentence ya pili inatoa output yake. Lakini mfano nataka ni test, nataka ni run lakini sitaki kurun ya kwanza, nataka ni run tu ya pili kwa sasa hivi, kwa sababu niko na test kodi zangu. Maana yake ninaweza huu mstari wa kwanza nikauwekea alama ya reli mwanzoni, kumaanisha kwamba ni comment. Ni kodi lakini nimezifanya kuwa comment, nimezicomment kwa sasa hivi. Kwa hiyo nikirun output pekee tutakayoona ni hii ya pili. Naweza nikaamua nikasema okay, sasa hivi nataka ni test hiyo ya kwanza, kwa hiyo na comment ya pili. Kama inavyoonekana output imekuwa ni hii ya kwanza tu. Kwa hiyo comment huwa zinatumika mara mbili, kuelezea kodi zinafanya nini, lakini wakati wa kutesti kodi zako unaweza ukawa unatumia comment kucomment baadhi ya line kwenye kodi zako ili kuzizuia zisirun. Pia comments lazima ikae mwanzoni mwa mstari, inaweza ikakaa mbele. Mfano naweza nikasema print this is third comment, halafu nikaamua kuanzia comment yangu hapa.
Nikasema this line prints the string inside. Nikirun utaona imerun tu mpaka hapa, na kilichoendelea huku kimekuwa considered kama comment. Kwa hiyo comment sio lazima ianzie mwanzo, sio lazima hii alama ya reli ianzie mwanzo. Pale ambapo alama ya reli itakapoanzia, maana yake ndipo itakuwa ni mwanzo wa comment yako, hata kama itaanzia katikati ya mstari mwingine. Okay, kitu kingine ni kwamba comment kwenye Python ama programming language yoyote huwa ziko mara mbili. Kuna comment ambayo tunasema ni comment kwenye mstari mmoja au single line comment, na pia kuna multi-line comment. Single line comment ni kama tulizofanya, ambayo maana yake naweka hash, naweka hii alama ya reli mara moja, kitakachoendelea huku mbele chote kitakuwa ni comment. Mfano nikiweka hivi, chote nitakachoandika huku, haijalishi mstari utaenda mpaka wapi, itakuwa ni comment. Lakini nikienda mstari wa pili tayari inakuwa tena sio comment. Kwa hiyo nikitaka niandike mistari mingi inabidi kila mstari niweke hiyo alama. Kila mstari niweke hiyo alama, na ndio itakuwa ni namna ya kuandika hizo multi-line comment. Kwa hiyo kuna single line, alafu kuna multi line. Hizi hapa zimewezekana kuziandika na zikafanya tu vizuri kwa sababu nimeziandika kama comment. Najaribu kuelezea nachoelekeza hapa. Sasa kuna njia mbili za kuandika multi-line comment. Multi-line comment. Kuna njia mbili. Njia ya kwanza ni kutumia hii alama ya reli kila saa. Okay, sorry. Kwa hiyo kila ukitaka kuandika comment unaweka kwenye mstari unaofuata, unaweka hiyo alama ya reli, itakuwa ni comment multiline. Lakini pia tunaweza tukatumia kitu kinaitwa string literal. String literal, string kawaida inakuwaga kwenye single au double quote. Lakini pia string inaweza ikawa kwenye triple single quotes kama hivi, au triple double quotes kama hivi. Sasa string yoyote ambayo haijawa assigned kwenye variable huwa compiler haiwezi kaifanyia kazi. Mfano tukiandika string yetu hivi, this is our multi-line comment, alafu it uses double, it uses triple double quotes, and it can also use triple single quotes. Halafu hapa chini nikawa na code, nasema print our full comment. Utakachoona ni kwamba kitakachokuwa printed out ni hiki hapa, lakini hii hapa inakuwa considered kama comment. Kwa hiyo njia nyingine ya kuandika multi-line comment ni kutumia string literal, ambayo hizi single ama double quotes zinakuwa tatu. Kwa hiyo hizi ni triple double quotes na nikafunga kwa triple double quotes, lakini pia ningeweza nikatumia single quotes. Ingefanya kazi pia kwa kutumia single quotes. Yeah. Kwa hiyo hizi ndizo comments kwenye lugha ya Python.